Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na utakuta tumekutana kupitia namba zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MKE wa HAJI MANARA. Inaonekana kabisa bado ana kitu. Nimetoka kuletea habari baada ya kuwa ameposti ujumbe wa kanga, maneno ya kwenye kanga yakisema kwamba mheshimu mkeo hawala hadai eda. Mheshimu mkeo hawala hadai eda. Lakini watu wataalamu wa mambo wakasema kwamba jamani, huu ujumbe huu unaenda moja kwa moja kwa HAJI MANARA kwa sababu inaonekana bado ana skendo ya kutembea na wanawake wengine. Mara yupo nasikika, inasemekana yupo na Priska, inasemekana mara yuko na nani. Kwa hiyo mke wake andika ujumbe huu, inaonekana kabisa hizi taarifa anazipata na anazisikia. Kwa hiyo ameamua kumwandikia ujumbe, kama ni wa kubadilika basi abadilike, lakini HAJI MANARA je, atabadilika? Lakini pia watu wasema kwamba huyu mwanamke alikuwa anamvumilia HAJI MANARA kwa sababu alikuwa ni mjamzito, alikuwa anashindwa kureact, kuongea mambo mengi, akahisi kwamba mwanamume kwa sababu alikuwa ameoa mwanamke mwingine halafu ameachana naye, naye mwenyewe akaandika ujumbe kusema kwamba alikosea, amsamehe, vitu kama hivyo, labda atabadilika. Ndio maana mkewe pia alikuwa anamsupport. Lakini sasa hivi baada ya kujifungua mwanamke anaona sasa anarudi na yeye anataka kuonyesha kwamba bana, mimi usione labda ni mnyonge, nimekaa kimya na kuvumilia, ukahisi labda mimi ni dhaifu kivile. Hapana, ndio maana ameanza kuandika maneno kama haya. Sasa kaweza kupost pia video nyingine, huyu mwanamke kwenye page yake ya Instagram, huyu Rubaina amepost kwenye page yake ya Instagram na kaandika caption. Hii caption kwa kweli ukiangalia unaona kabisa kuna kitu ndani ambacho hakiko sawa. Yeah? Kuna kitu ambacho hakiko sawa kabisa. Hakiko sawa. Inaonekana yeye na HAJI MANARA tusiwape muda mrefu sana wa kudumu. Ukashangaa na wao wameachana. Mambo yatakuwa ni moto kwelikweli, mambo yatakuwa ni fire. Na hii yote inakuja ni baada ya huyu mwanadada Priska kuendelea kuhusishwa kuwa na mapenzi au kutoka na HAJI MANARA. HAJI MANARA anapenda sana warembo. Kwa hiyo mimi sishangai kwa kweli. Sasa Ruby yeye bana akaamua kuposti na ujumbe mwingine, kaposti hiyo video, mtu angalie kwanza hiyo video aliyoposti, hapo tuone pia aliandika nini hapa. Kama tuko kuangalia, akaja sema kwamba mawazo ya nini? Kwa nini ujipe mawazo kwa kitu ambacho huwezi kukibadilisha? Kwa nini upate stress kwa kitu ambacho huwezi kukibadilisha? Hayo ni maneno ya huyu mwanamke kwamba kwa nini aendelee kujipa stress na HAJI MANARA wakati afisa anajua yeye hawezi kukibadilisha, hawezi kumbadilisha huyu mwanamke, huyu mwanaume hata siku moja. Kwa nini aendelee kujitesa? Wese kwamba huyu naye Bugatti aache ujinga, mke kashapata. Yule Priska mwenyewe ana sura yake, anatafuta nini kwa HAJI MANARA? Atulie kabisa na huyu mwanamke ameshazeeka, ajiheshimu basi. Huyu mwanamke mbona ni mstaarabu sana. Na mimi nampenda sana kwa kweli huyu mwanamke. Sema HAJI MANARA ndo hajatulia hata kidogo. Wase kwamba kwa upumbavu wa MANARA atatumia nguvu kuwa na yule Priska sababu alikuwa ni shoga yake na RUSHAYNA. Madai yake amrushe roho RUSHAYNA. MANARA hana akili, ana huluka ya udangaji, hawezi kuacha maskini. Ruby mpole sana, mwenyewe hakustahili kuolewa na MANARA. MANARA saizi zake ni kina RUSHAYNA wanaonyoshana naye. Yaani Ruby namuonea huruma sana. Wase kwamba mimi hapa ndo napochukia wanaume, alafu lile nalo linajishaua eti linamkomoa RUSHAYNA aliyekuwa shoga yake. Hata aibu halina. Ndo maana mimi sitaki ushosti na wanawake wa mjini kwa kweli, wananikera sana. Naumia sana RUSHAYNA, hata kama na yeye alikuwa na tabia mbaya, lakini nimekuja kugundua HAJI MANARA ndo kichwa cha yote. Kwa kuna wanawake wana moyo wa kipekee sana. Wewe kwamba utumwa huo shogangu, ila mpaka anarusha vijembe ujue kachoka, kaanza kurusha maneno kwa sababu hali imekuwa mbaya kwake, ni maumivu na uchungu. Kwa kweli, alafu mwanaume kujidai anamposti eti anampenda, mimi siwezi jamani. Alafu huyo mwanamke anakuja na kwangu anakula chakula nilichopika mimi. Mimi huo urafiki siwezi, ni upumbavu. Kwa kwamba huo moyo labda wa mtume apate anapata wadada wazuri, sema Mungu mume mwenyewe sasa ndio pasua kichwa. HAJI MANARA anapata wanawake wazuri sana. Wanasema kwamba kama kweli basi MANARA hatowahi kuoa tena mke mwenye hekima yeyote yule, kila atakayeoa atakuwa kafata lake badala ya muda wanaachana.
Kwa sababu yule Pimbi alimpenda sana mke mdogo sana, ameanza kupita na marafiki wa mke mdogo ili kumkomoa mke mdogo. Alivyo na akili kidogo hajui kama mke mkubwa anaumia sana kwa hilo. Mimi naumia sana kwa kweli, wanaume wa siku hizi sio wapoje. Wasema utafika muda Manara tutamwambia ukweli, aache ujinga jamani. Wasema huyu Manara sasa kashindikana. Wasema kwamba mna uhakika jamani, acheni uzushi na kubadilisha maana aliyoiandika mwanamke. Wasema huyu mke mkubwa anavumilia mengi kwa huyo mwanaume Manara. Wasema tulia nyoshwe, sisi tulisema tukaonekana hatuna maana. RUSHAYNA ameamua kuondoka kwa sababu ya tabia za mwanaume. Watu wakamtukana RUSHAYNA wakamuona ni mwanamke ambaye hajielewi, hana akili. Sasa nazidi kumkuta huyu mwanamke mkubwa na yeye baadaye atakimbia tu, lazima achomoke kwenye hiyo familia. Wanasema kwamba aachie ngazi tu kwa Manara Kapuyanga, yule si mwanaume. Wanasema hivi wakipendana wenyewe sisi anatuhusu nini? Wapambane huko huko na hali zao. Wanasema lakini si wanaume wanasemaga mwanaume kuchepuka ni lazima na kwamba wameumbiwa tamaa. Kwa hiyo mwanaume kuchepuka ni lazima na ni kawaida. Wanasema kwamba Manara anazingua sana, mke mkubwa anampenda, ila jamaa ni kama hajali upendo wa mke mkubwa. Anachofanya yeye ni kulipiza kwa mke mdogo ili amuumize, lakini ukweli ni kwamba anamuumiza mke mkubwa na si mke mdogo ambaye ameshaachana naye. Sasa basi Manara ni mdangaji sana. Huyu akienda mwingine wakamvumilia, hatapata hivi mwanamke yote wa kukaa naye. Hata huyo Priska pia ataondoka kwa sababu huyo hana mapenzi ya kweli. Mtu ambaye ameweza kutembea na mwanaume wa rafiki yake, kwa nini asikuache hata wewe? Wanasema kwamba baba ana pepo la ngono huyu jamani. Na yeye kipindi kile angekaaga kimya, asingeruhusu mume kumtumia kama vile ili aonekane yeye ndio mvumilivu. Okay. Yashamshinda, angekaaga tu kimya. Sasa mambo yazidi kubadilika day after day. I say Manara ni mtu ambaye si wa kawaida kwa kweli. Mimi ananikera sana. Wanasema kwamba yani kwa kweli inachosha. Wanasema jamani, ndugu watazamaji, unaambiwa Manara alikuwa anajitapa katika wanawake aliotoka nao, aliotokea kuwapenda maishani mke mdogo, na bado anampenda mpaka kesho, na anatembea na marafiki zake wa karibu kumkomoa na kutaka kujua aliyemtoa mke mdogo toka Dubai hadi Dar es Salaam. Pia anapeleleza kujua mke mdogo anatoka na nani kwa sasa hivi. Huyo bi mkubwa ndio mke wake, lakini hampendi kama RUSHAYNA. Mambo haya jamani, msimuonee Haji Manara, ni mapenzi. Yaani alikuwa amependa kupitiliza, ndio maana haya yote yanatokea, haya yote yanamkuta. Bwana, pole yako jamani, unapitia wakati mgumu sana we dada. Mungu akulinde, Mungu akusaidie. Utavuka tu hiki kikombe, utakipona. Utakipona hii changamoto ambayo unapitia kwa sasa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka mtako chini hapo sasa tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo tunapata nazo kila siku. Tunaye baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.